Siku zimesalia chache sana tuanze msimu na naamini klabu zimefanya maandalizi kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kusajili wachezaji bora wanaoendana na hadhi ya ligi, kuajiri maafisa bora wa ufundi, kufanya maandalizi ya kiufundi kwa maana ya pre-season ile, kila kitu naamini kwamba kimekwenda sawa, na kilichosalia sasa ni kwenda kutekeleza yale yanayopaswa kutekelezwa kwenye msimu husika. Kwetu sisi kama waendeshaji na wasimamizi, wito wetu unasalia kuwa sasa kwa klabu kuhakikisha zinakwenda kuanza msimu zikifuata kanuni za ligi, sheria za mpira pamoja na miongozo mingine yote inayotolewa na hizi taasisi kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Hilo ni jambo muhimu sana na la kulizingatia. Kwa hiyo hayo ni ya msingi ambayo kwa hakika bodi ya ligi kuu Tanzania inatamani klabu zake iyafuate kanuni pamoja na miongozo mingine yote ambayo mara zote ndio imekuwa ikitusaidia kupata msimu bora.
Sawa, Karim, tuzungumzie hapo kwenye kanuni. Tumeona pia msimu huu kuna kanuni ambazo zimeongezwa kwa 2024 2025. Pengine neno lako kwa zile timu ambazo mara kadhaa zinakuwa ni kaidi, kanuni zipo lakini wanaenda kinyume na kanuni, pengine kuna adhabu zozote mbali na kiasi cha pesa ambacho mara kadhaa tumeshuhudia mchezaji fulani ama kiongozi fulani anatozwa kiasi fulani cha fedha, baada ya hapo anaendelea na maisha ya soka. Pengine kuna adhabu mbali na hizi ambazo tumezizoea mmeziwaza kutoa kwa ambao wataenda kinyume na kanuni za msimu huu?
Yeah, of course, cha kwanza ni utekelezaji wa hizo kanuni. Mtu akifanya makosa, kanuni zipo, kanuni zimeongezwa makali, kanuni zimeongezwa nguvu, na naamini wajumbe wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi watakuwa wanatumia hiyo nguvu iliyopo kwenye kanuni katika kuhakikisha vitendo hivyo haviendelei. Lakini mimi wito wangu kwa klabu ni mmoja, kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakifanywa yanachafua taswira ya ligi. Inawezekana labda unafanya kosa, wewe una uwezo wa kulipa faini ambayo imeainishwa kwenye kanuni, lakini sasa changamoto inakuja kwamba unachokifanya inachafua taswira ya ligi, ligi ambayo imejengwa, jina lake limejengwa na klabu nyingi, sio klabu yako pekee. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa watu sasa kuanza kutafakari athari hasi za hicho kitu wanachokifanya, mbali na hii kwamba mimi nina uwezo wa kutoa faini ya milioni 5, basi nafanya uchafu ambao unaichafua ligi na hujali. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri wanahabari pia mnapaswa kutusaidia kukemea kwamba klabu basi zione kwamba zinapoteza kitu kikubwa sana kwa kuendelea kuichafua ligi ambayo tumeshirikiana kwa pamoja kuijenga.
Pasina shaka tutashirikiana kwa umoja kuhakikisha ligi ya msimu huu inakuwa na utofauti, na nikutakie pia kila la heri, Karim.
Shukrani sana.